Wa West TV.
Ebana, vita ya ufungaji bora NBC Premier League msimu wa 2022 2023 imepamba moto sana mara tu baada ya Saido Ntibazonkiza kutupia kamba tano katika mchezo ambao klabu ya Simba alipata ushindi wa goli 6-1. Hapa tunakwenda kuangalia kile ambacho Ahmed Ally anakiamini kati ya Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Kalala Mayele ambaye ndiyo anayeongoza msimamo wa ufungaji bora mpaka sasa akiwa na goli 16, akifuatiwa na Saido Ntibazonkiza akiwa na goli 15. Ahmed Ally yeye anaamini nini? Nani ataweza kuchukua kiatu hicho cha ufungaji bora msimu huu 2022 2023, msimu ukiwa unaelekea mwishoni, wote wawili wakiwa wamebakisha mchezo mmoja mmoja, Simba akiwa amebakisha mchezo dhidi ya Coastal Union ambapo utapigwa katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, lakini Fiston Kalala Mayele na Yanga wamebakisha mchezo mmoja ambao utapigwa kule Sumbawanga dhidi ya Tanzania Prison. Je, ni Saido Ntibazonkiza au Fiston Kalala Mayele atachukua kiatu hicho cha ufungaji bora? Ahmed Ally yeye anasema nini? Yeye anaamini. Lakini meneja huyo wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba alisema wao wanakitaka kiatu cha ufungaji bora msimu huu na mechi ya mwisho timu nzima ambayo ni timu ya klabu ya Simba itamsaidia Saido Ntibazonkiza kwa ajili ya kupata kiatu hicho. Na ili Saido apate kiatu hicho anahitaji kupachika mabao zaidi ya mawili kwa sababu Fiston Kalala Mayele ana goli 16, yeye 15. Na mnukuu hapa Ahmed Ally alichokisema, tunahitaji mfungaji bora, zimesalia bao mbili na hakuna mashaka kwenye mechi ya mwisho ya Coastal tutamsaidia timu nzima awe mfungaji bora, amesema Ahmed Ally na kuongeza, uliona kuna nafasi John Bocco alikuwa na nafasi ya kufunga, akasema hii ya Saido, akamwekea akafunga. Bao la tano alikuwa na uwezo wa kufunga Kibu Dennis, akamtengenezea Saido. Kwa hiyo hicho ambacho kilitokea katika mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, Ahmed Ally anaamini kinakwenda kutokea katika mchezo dhidi ya Coastal Union. Timu nzima itamsaidia Saido kutengeneza nafasi ili apate kufunga mabao na kuibuka mfungaji bora msimu 2022 2023. Mtazamaji pia wa channel yetu una nafasi kutuandikia maoni yako. Je, unafikiri kati ya Fiston Kalala Mayele na Saido Ntibazonkiza nani anaweza kunyakua kiatu hicho, ambapo endapo tu Fiston Kalala Mayele na msimu huu pia akikikosa kiatu hicho itakuwa ni msimu wa tatu mfululizo anakikosa kiatu cha mfungaji bora, lakini mabao anapachika ya kutosha. Ni msimu uliopita ule alikosa kiatu mbele ya Jean Baleke kule DRC Congo akiwa na magoli 11, Baleke akiwa na magoli 14. Lakini msimu uliopita alikosa kiatu mbele ya George Mpole wa Geita Gold. Lakini msimu huu pia Saido Ntibazonkiza kutoka ndani ya klabu ya Simba alikoibukia, alikotokea, anakwenda kumchallenge Fiston Kalala Mayele katika mbio ya kuwania kiatu cha mfungaji bora. Tuandikie maoni yako, unafikiri ni nani anaweza kunyakua kiatu hicho cha mfungaji bora msimu huu?